Miradi hii inatugharimu mabilioni ya pesa, bilioni 11.4 ni hela nyingi sana. Kwa hiyo niwaombe mkandarasi atakapokuwa site, naomba mpe ushirikiano wa asilimia zote. Mheshimiwa Rais ametenga fedha hizi zije kuwahudumia wananchi wake anavyowapenda. Mkandarasi huyu ili aweze kufanya kazi kikamilifu na kwa weledi anahitaji ushirikiano wa wananchi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba sana wananchi tumpe ushirikiano mkandarasi.
Kufuatia ajali iliyotokea takriban siku 4 zilizopita iliyohusisha gari la abiria lenye namba za usajili T 608 DMP mali ya kampuni ya BATCO lililokuwa likisafiri kutoka maeneo ya Mwasubuya wilaya ya Bariadi kwenda mkoani Mwanza kupata ajali na kutumbukia mto Simiyu katika daraja la Sukuma lililopo eneo la Busalanga wilaya ya Magu na kusababisha kifo cha mtu mmoja huku wengine 24 wakiokolewa. Leo Disemba 17 katika viwanja vya Sabasaba wilayani Magu, majonzi kutokana na ajali hiyo yanakwenda kupungua. Inashuhudiwa ghafla ya utiaji saini wa ujenzi wa daraja la Sukuma lenye urefu wa mita 70 na ujenzi wa barabara unganishi yenye urefu wa kilomita 2.2 itakayoimarisha uwepo wa daraja hilo linalojengwa kwa kiwango cha lami kwa gharama za shilingi bilioni 11.4. Mkataba huu umesainiwa kati ya Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS na mkandarasi mzawa kutoka kampuni ya Mumangi Construction Limited.
Mheshimiwa Waziri, ujenzi wa daraja hili pamoja na barabara unganishi utazingatia matakwa ya kimkataba na muda wa ujenzi wa miundombinu hii ni miezi 18. Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie kuwa sisi TANROADS tutasimamia vizuri ujenzi wa daraja hili pamoja na barabara zake unganishi, na tutajitahidi kuhakikisha kwamba chini ya usimamizi wa mhandisi wa mkoa kwamba ujenzi wa daraja hili ukamilike katika muda wa mkataba uliopangwa. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri, kutokana na maelekezo yako ya mara kwa mara kwamba tuhakikishe kwamba ujenzi wa miundombinu unatumia wataalamu wetu wa ndani pamoja na wakandarasi wetu na wahandisi waelekezi, daraja hili la Sukuma ni kielelezo kuwa limesanifiwa na litajengwa na wataalamu wetu wa ndani wa kampuni ya ndani ya kihandisi.
Madiwani, mbunge ni chombo cha wananchi, chombo cha kuwasemea wananchi, chombo cha kuwasikiliza wananchi. Kazi yangu kubwa nikiambatana na madiwani ni ile ambayo tunatumwa na wananchi, na kwa sababu hiyo wananchi waliamua kunituma mimi kama chombo chao kuwasemea kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amewasikia, akakutuma wewe leo kuja kusaini mkataba huu. Tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba Wanamagu wanashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo leo itafanyika. Daraja hili ni daraja sumbufu. Atakubaliana nami meneja wa TANROADS kwamba kila mwaka mbao za gharama zisizopungua milioni 100 hutumika kurekebisha daraja lile. Kwa hiyo kama daraja litajengwa kama ambavyo imekusudiwa, tutakuwa tena tumeokoa fedha nyingi za ukarabati wa daraja lile. Na wakati mwingine daraja ambalo tunalo linazuia uchumi, linapoharibika wananchi wanapita Kwimba. Kwa hiyo wanateseka sana, Mheshimiwa Bashungwa. Kwa nataka tu nikuhakikishie kwamba furaha tulionao leo ni furaha tofauti kidogo, kwa sababu ni miaka mingi tumelia, miaka mingi nimeuliza bungeni, miaka mingi tumeahidiwa na leo imetimia. Mungu awabariki sana.
Wa ujenzi wa daraja la Sukuma, mkuu wetu wa mkoa anakupongeza sana wewe binafsi na wananchi wa Magu kwa uamuzi madhubuti wa haraka na kwa kuamua kuja kulifanya tukio hili katika wilaya yetu ya Magu. Na watu wanasema kuona ni kuamini. Kuja kwako hapa pamoja na timu yako kumeleta faraja kubwa sana Wananchi wa wilaya ya Magu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, daraja hili la Sukuma limekuwa ni adha kubwa kwa wananchi si tu wa wilaya ya Magu, lakini hata wilaya ile ambayo mimi ninahudumu kama mkuu wa wilaya, kwa sababu barabara hii inatuunganisha sote. Na wilaya hizi, Mheshimiwa Waziri, zinasifika sana kwa shughuli za uzalishaji, hasa kilimo, lakini ufugaji na biashara nyingine. Na barabara hii kwa sababu inaunganisha Kwimba pamoja na Magu, maana yake inatuunganisha pia hata na mkoa wa Shinyanga. Maana ukishafika Kwimba tayari umeshafika Shinyanga. Kwa hiyo tunakushukuru wewe binafsi, mtendaji mkuu pamoja na wataalamu wote kwa kuona umuhimu wa daraja hili hasa katika kipindi hiki cha mvua, ambapo sisi wilaya hizi mbili Magu pamoja na Kwimba tumeshuhudia madaraja mengi pengine yakijifunga kwa muda na barabara kushindwa kupitika. Uamuzi wa kusaini leo mkataba wa ujenzi wa daraja hili lenye urefu wa mita 70 na zile barabara unganishi kilomita 2 utakuwa ni wa manufaa sana kwa wananchi wetu katika shughuli zao za uzalishaji mali.
Mgeni rasmi katika hafla hiyo, Waziri wa Ujenzi Innocentbashungwa amesema serikali ya awamu ya sita iliyo chini ya Rais Samia Suluhu Hassan inakwenda kutekeleza ujenzi wa daraja hilo ambalo awali lilijengwa kwa mbao, hivyo kutokuwa na ubora unaostahiki na kuleta changamoto mbalimbali ikiwa ni kilio cha muda mrefu. Lakini leo hii mkandarasi mzawa anakwenda kupewa miezi 18 ya ujenzi wa daraja hilo.
Sisi Mheshimiwa Rais anatupa vipande vipande mawaziri kumsaidia katika majukumu yake. Mheshimiwa Rais, niendelee kumshukuru kwa kunipa kipande cha kumsaidia kama waziri wa ujenzi. Kwa popote ninakoenda ninaenda kwa niaba yake kwenye hiki kipande ambacho amenikabidhi nisimamie kwa niaba yake. Hata hapa nilipo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anajua niko ndani ya wilaya ya Magu nikiwa na nyinyi wana Magu kutekeleza kile ambacho ameniagiza, utiaji wa saini mkataba ambao unaenda kujenga daraja la Sukuma lenye urefu wa mita 70. Lakini pia maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba tukijenga daraja mita 70 peke yake bila kusapoti barabara unganishi linaweza lisidumu sana. Kwa hiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alisema msisanifu daraja peke yake, msanifu na barabara za kuunganisha daraja hili, ndipo tukapata hizo kilomita 2.3 ambazo tunaenda kuzijenga sambamba na daraja. Mama Samia oye! Miradi hii inatugharimu mabilioni ya pesa, bilioni 11.4 ni hela nyingi sana. Kwa hiyo niwaombe mkandarasi atakapokuwa site, naomba mpe ushirikiano wa asilimia zote. Mheshimiwa Rais ametenga fedha hizi zije kuwahudumia wananchi wake anavyowapenda. Mkandarasi huyu ili aweze kufanya kazi kikamilifu na kwa weledi anahitaji ushirikiano wa wananchi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba sana wananchi tumpe ushirikiano mkandarasi.
Siku ya ajali, kaimu mganga mkuu wa wilaya ya Magu Dr. Eusebius Chanjali alithibitisha kupokea majeruhi 25 katika hospitali hiyo pamoja na mwili wa mtu mmoja ambaye tayari alishafariki, na baada ya matibabu wanne kati ya hao tayari wamekwisha ruhusiwa. Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.